Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi.
Tutakiane amani, tutakiane upendo, tutakiane furaha. Tumshangilie Bwana. Leo ni siku ya 7 baada ya utatu. Tunaitwa kuzaa matunda mema. Aya yetu ya siku ukurasa wa 323. Vitoeni viungo vyenu vitumike na haki mpate kutakaswa. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, upokee miili na roho zetu kuwa mali yako, uzidishe neema yako kati yetu, nia zetu zitusogeze mbali, bali mapenzi yako matakatifu yatawale katika mambo yote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Basi tunamwalika mzee wa kanisa aliyeandaliwa kwa ajili ya somo la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la waraka ni kama alivyoandika Mtume Paulo kwa Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 12. Wakolosai 1:9 mpaka 12. Katika utatu nasoma. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uweza wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na utulivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Hilo ndio neno la Mungu.
Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, litumulikie popote tutakapopita, na tuimbe haleluya. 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 Basi na tukiri imani yetu ya Kikristo Inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni. Tutatumia kifungu cha kwanza, Imani ya Mitume, ukurasa wa 257. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Basi washarika, naomba tuketi. Niwalike kwaya ya akina mama kuimba wimbo wakati akijiandaa mzee kwa ajili ya matangazo.
Familia imara, nguzo yake ni Mungu, na Mungu anazipenda familia zetu wapendwa. Kwa familia zetu tuhubiri utukufu wake. Familia yenye upendo hufundisha jamii. Mungu ni pendo, wewe baba, mpende mkeo, watunze watoto wako, maana jukumu la kimbingu liko juu yako wewe mama. Mtii mumeo, walee watoto wako, maana jukumu la malezi li mabegani mwako wewe baba. Mpende mkeo, watunze watoto wako, maana jukumu la kimbingu liko juu yako wewe mama. Mtii mumeo, walee watoto wako, maana jukumu la malezi li mabegani mwako. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, ili kuitengeneza familia imara. Kwa uangalizi wa wazazi, watoto huwa bora kwa jamii. Kwa upendo familia, jamii hutambua. Mungu ni pendo, wewe baba, mpende mkeo, watunze watoto wako, maana jukumu la kimbingu liko juu yako wewe mama. Mtii mumeo, walee watoto wako, maana jukumu la malezi li mabegani mwako wewe baba. Mpende mkeo, watunze watoto wako, maana jukumu la kimbingu liko juu yako wewe mama. Mtii mumeo, walee watoto wako, maana jukumu la malezi li mabegani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Wanaume oye. Wanaume oye.
Amen. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya kipekee kabisa kwa umoja wa wanaume katika mtaa wetu huu wa Bunju B. Hakika ni siku ya kipekee, tumeianza vizuri. Haleluya. Amen. Tumeona namna ambavyo wametulia wakituratibia ibada yetu ya siku hii ya leo. Na mimi leo sina maneno mengi. Leo mpole natulia ili na mimi leo nilishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kipekee kabisa kwa siku hii ya kipekee ya kuadhimisha umoja wa wanaume katika mtaa wetu wa Bunju B, tunamshukuru sana Mungu kwamba hapa madhabahuni tupo na kiongozi wetu wa diocese Mchungaji Henry Mwinuka, ambaye yeye ni mkuu wa idara ya misioni, uinjilisti na diakonia. Karibu sana baba. Tumefurahi sana kufika kwako katika mtaa wetu huu wa Bunju B. Tunatambua una majukumu mengi, na hata siku hii ya leo ratiba yetu ya ibada tunatamani iende kimchaka mchaka ili aweze kuwahi majukumu ambayo yako mbele yake. Makofi mengi mengi kwa ajili yake. Maaskofu Utafu Maloni, karibu sana. Lakini pia hapa madhabahuni pamoja na mwinjilisti yupo Mr. Elliot Mujumba, ametuongozea liturujia. Makofi mengi mengi kwa ajili yake. Na wazee wa kanisa ambao ni maalum kabisa kwa ajili ya siku hii ya leo. Makofi mengi mengi kwa ajili yao. Hongereni sana kwa maandalizi ya siku hii ya leo.
Amina. Asante sana. Basi wakati huu ni wakati wa kumshukuru Mungu. Ile sadaka ya shukrani ya wiki ndiyo wakati wake. Kwa wiki nzima Mungu ametulinda, ametuepusha na mambo mbalimbali. Wakati mwingine udhaifu wa mwili ulitokea, lakini tumepona kwa nyakati hivyo ambazo Mungu amependa mpaka kuwa hivi leo. Kwa hiyo karibuni madhabahuni tumshukuru Mungu.
Njoni, njoni, tumfanyie shangwe. Njoni, njoni, tumfanyie shangwe. Tuimbe, tuimbe,
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Mwambie Bwana, nafsi yangu inakutamani. Nafsi yangu ya kutamani,
Sema roho yangu, Bwana, roho yangu yaona kiu,
yaona kiu,
Bwana, kama ayala,
kama ayala
atafutavyo
maji ya mto.
Bwana Yesu,
Nafsi yangu ya
Bwana Yesu, sema tena nafsi yangu,
nafsi yangu ya kutamani,
Bwana, Yesu na roho yangu Bwana, roho yangu Yesu,
Sema nijaze, nijaze, nijaze.
Mwambie Bwana tuweke karibu na wewe.
Sema tena kwa macho kwa nguvu.
Hebu pazie Mungu sauti yako, hebu omba mbele za Mungu, mwambie Mungu, natamani nirejeshe tena kwenye mapenzi yako, kwenye kusudi lako. Mwambie Mungu, natamani tena kuisikia sauti yako, natamani kurekebishwa, kuchongwa na wewe, natamani kukutanishwa na nuru yako. Kila aliyekutanishwa na nuru yake hakubaki jinsi alivyokuwa. Alibadilishwa kufikiri kwake, alibadilishwa kuona kwake, alibadilishwa kusikia kwake, alibadilishwa mwenendo wake. Mwambie Bwana, natamani kukusikia tena, natamani, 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 nijaze kwa Roho wako Mtakatifu, nifundishe ibada hii isipite, isinipite. Sema na moyo wangu, sema na maisha yangu, sema na kizazi changu, sema na kazi yangu, sema na ujana wangu, sema na umama wangu, sema na ubaba wangu. Mwambie Mungu, sema na mimi, sema na mimi, nimekuja kwako jinsi nilivyo, ni mwenye dhambi, unirehemu, unirehemu. Mwambie niondolee kila hali ya aina ya majivuno yaliyoko ndani mwangu, nichunguze uone jinsi nilivyoharibika.
Uone jinsi usivyofaa na tena unistahilishe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mtakatifu, tunalitamani tena kusudi lako liwe dhahiri katika maisha yetu. Tumekuja jinsi tulivyo, tukiwa na madhaifu mengi, tumepungua. Nasi Mungu tumekuja kwako tukiamini kwamba Mungu una neno la kutuponya, una neno la kutuongoza, una neno la kutuokoa. Tunaomba tena kwa nuru yako tuangaze. Tunaomba tena useme na sisi. Tunaomba tena utuponye. Tumekuja tukiwa na mengi katika mioyo, katika akili zetu. Yuko aliyekuja mahali hapa na msiba, yuko aliyekuja hapa na machozi, yuko aliyekuja hapa ana magonjwa ambayo moyo wake unaona hakuna kutoka. Amekuja hapa na dhiki, amekuja hapa hana chakula, amekuja hapa hana kazi, amekuja hapa na migogoro, amekuja hapa na amani, amekuja kwako, amekuja kwako hana majibu ya mme wake, hana majibu ya mke wake, hana majibu ya watoto wake, hana majibu ya bosi wake, hana majibu ya afya yake. Baba, nakuomba, tumekuja kwako Mungu, tupokee majibu. Twende kwa nani zaidi ya kwako? Una neno la uzima, una neno la kutuponya, una neno la kutuokoa, una neno la kutuvusha. Tunaomba Roho Mtakatifu tuhudumie. Tunaomba Roho Mtakatifu useme na sisi. Tunaomba Roho Mtakatifu tuongoze tena. Neema yako isipungue katika maisha yetu. Tupe neema tena ya kuponywa na wewe. Tunakusihi wewe ni Mungu. Asante kwa ibada uliyotupa, asante kwa kusanyiko ulilotupa. Tuhudumie ndani ya maono uliyoachilia ndani ya mtaa huu. Asante maana wewe ni Mungu usikiaye. Tunakushukuru tukikuamini katika Utatu Mtakatifu. Amen. Naomba uketi katika uwepo huo. Asanteni sana praise team kwa kutuongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Niombe upate utulivu, na kama umekaa na mtu ambaye hana utulivu unaweza ukamhama tu kwa amani. Ukikaa na mtu ambaye ana mawazo mengi mengi ya kukusemesha, anakuambia unaona ile feni pale, unaona kule nje kuna lile gari pale, ile gari ndio limetoka siku za karibuni. Mtu kama huyo unaweza ukamhama. Mungu wetu na atukuzwe. Ninamshukuru Mungu kupata neema ya kuwepo hapa siku hii ya leo. Najisikia kubarikiwa kuwepo hapa tena, na nawaona ndugu wa toka zamani ambao Mungu alinipa neema kutumika nao nikiwa mchungaji hapa, na ni miaka imepita, lakini pia naona kuna kizazi kipya ambacho ni kingi zaidi na hata ili eneo halitutoshi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maendeleo yaliyoko hapa ya kiroho, lakini pia yanayoendelea kwenye hili eneo. Haleluya. Wale ambao ni wageni hapa, nilipata kuwa mchungaji hapa nikiwa mchungaji wa ushirika wa Magomeni ambao ulikuwa unatunza eneo hili. Kwa mahali hapa nilifika mara kadhaa nikitokea Magomeni. Kwa namuona Mama Macha na wengine, Kingdom na wengine wengi ambao Mungu alitupa nafasi ya kutumika pamoja. Haleluya. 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 Lakini pia mwenyekiti wangu wa fedha kule Magomeni pia naye akahamia huku, ndugu Mushi. Kwa hiyo basi yote ni mema. Haleluya. Nikushukuru mchungaji kwa kunishirikisha ratiba ya leo. Mchungaji amenishirikisha ratiba hii muda, nakushukuru sana. Amekuwa rafiki kwangu na tumetembea wote maeneo mengi. Nakushukuru sana kwa ushirika ambao umekuwa nao na kwa utumishi ambao Mungu ameweka ndani mwako na kwa unyenyekevu na utafsiri na kwa namna ambavyo unatafsiri huduma ya kichungaji. Wewe pamoja na watu wa ofisi yako, ninawashukuru kwa kuweza kunialika siku ya leo. Na mshukuru Mungu kupata nafasi hii. Na Mungu amekuwa mwema, ameniwezesha kufika. Ingawa nina haraka haraka, nina tiketi ambayo natakiwa kufika Mbeya masaa machache yajayo, nitatakiwa kuwa Mbeya. Leo kuna ibada kule, baba askofu pia yuko huko.
Dayosisi ya Kusini, na nilipaswa kuwa naye, lakini kwa mwito wa hapa nikaomba kwamba niombe nimjoini baadaye, alafu nitakuwepo kule mpaka tarehe 7. Kuna kazi ya mission kule Dayosisi ya Kusini Njombe ambayo inaenda mpaka kule maeneo ya Chunya. Kwa hiyo kuna kazi ya injili ambayo tumeshirikishwa na Mashariki na Pwani, na tunashiriki pamoja nao katika kuendelea kufanya kazi ya injili. Kwa hiyo nikuombe uniombee kwa huduma hiyo na uombee huduma iliyoko kule Chunya. Lakini pia Mungu akikupa neema kushiriki kufanya kazi ya kujenga makanisa kule pia, nikukaribishe pia. Haleluya. Haleluya. Na pili ni wapongeze kwa kazi kubwa ambayo inaendelea mahali hapa. Hongereni sana, hongereni sana. Mimi naona miujiza. Naona miujiza inayoendelea kwenye hili eneo. Kwa hiyo hongereni sana kwa ujenzi wa kanisa jipya, na nikiangalia michoro iliyoko inaonyesha sura ya kipekee sana. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa kazi hii. Kwa niaba ya uongozi wa dayosisi niwapongeze na tuwapongeze. Hongereni sana kwa kazi hii nzuri ambayo inaendelea mahali hapa. Wenzetu ambao Mungu aliwapa neema ya maono ya kupaanzisha hapa, na tunapoona haya tunamtukuza Mungu. Tunamtukuza Mungu. Mama Mnuo na wengine na wengine wamelala, walipata picha ili eneo liwe kwa ajili ya madhabahu. Kwa hiyo tunapoona haya tunamshukuru Mungu sana. Mungu awabariki kwa utumishi huo, na akumbuke utumishi wa waliotangulia na unaoendelea mahali hapa. Haleluya. Asante. Nije sasa, okay, kabla ya hapo familia yangu inawasalimu, mke wangu anawasalimu, yeye alikuwa Dodoma kwenye maombi, amerudi jana, akaniambia ukiwasalimia leo nitasali huko, sitaweza kuambatana nawe, nami nikasema nitafikisha salamu. Haleluya. Niombe mpokee salamu kutoka kwake. Baada ya haya tuje kwenye somo ambalo tunalo siku ya leo. Somo tulilo nalo ni wito wa kuzaa matunda mema. Wito wa kuzaa matunda mema ndio mkazo mkubwa wa wiki tulionayo kwenye kanisa la Mungu. Kwa wiki nzima tunaitwa kuzaa matunda mema. Na mimi ningesema katika utangulizi huu kwamba wito huu unapaswa uwe ni endelevu katika maisha ya mtu wa Mungu. Mkristo wa kweli anatakiwa azae matunda mema. Azae matunda mema. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 38, Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kuna kitu nimekiruka. Akitenda kazi njema. Sema akitenda kazi njema. Akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Huyu ni Yesu ambaye tunamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maandiko yanasema alizunguka huko na huko akitenda kazi njema. Tafsiri yake akizaa matunda mema. Na mtu yeyote ambaye amemruhusu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anakusudiwa atende kazi njema, awe na kazi nzuri, atengeneze kazi ambazo zitatengeneza mvuto, kazi njema, awe ni mtu ambaye ana uzao mwema. Ndivyo Mungu anavyokusudia. Katika ibada hii maalum ambayo ni ibada ya wanaume mahali hapa, nikiwapongeza sana kwa maono haya, kwa Hatua hizi ambazo nyinyi mmepiga katika level ya mtaa, hii ni hatua kubwa sana, haijasambaa pengi. Kwa hiyo niwapongeze sana kuweza kuwa na umoja wa baba, umoja wa wanaume na kuweza kuwa na faragha ya namna hii, haijasambaa pengi. Kwa hiyo nikiwa mkuu wa idara niwapongeze kwa sababu mnaanzisha kitu kizuri kipya ambacho huenda sio kikawa kina sura ya kidayosisi, kikawa kina sura ya kanisa zima. Haleluya. Akitenda kazi njema. Kwa hiyo inategemewa mbaba ambaye amekutana na Yesu awe ni mbaba ambaye anazaa matunda mema. Na baadaye nitapata nafasi ya kuzungumza na wababa peke yao, lakini katika ibada hii nitakuwa nikijielekeza kuzungumza katika sura zaidi ya kifamilia. Baba ambaye amekutana na Yesu atatenda mambo mema, atazalisha oxygen, sio carbon dioxide. Atazalisha hewa safi, sio hewa chafu. Vile vile mama, vile vile kijana, atafanya kazi njema. Na wewe ambao umepata neema ya kukutanishwa na mtu wa namna hii, utamshukuru Mungu kwamba ni miongoni mwa watu wenye bahati. Utamwambia Mungu asante kwa ajili ya mume aliyenipa, kwa ajili ya mke aliyenipa. Kwa nini? Ni kwamba anazaa matunda mema. Mama mmoja alikuja kwangu akaniambia, mchungaji, naomba uniombee, naona kama narukwa na akili. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, nimeleta house girl, mume wangu amempa ujauzito, alafu nikaleta mwanafamilia naye amempa ujauzito. Anasema naona narukwa na akili, alafu nahisi kama vile mume wangu hana akili nzuri. Nikaambia na mimi naona hivyo kwamba hana akili nzuri. Tukaongea, lakini alikuwa na msiba mkubwa kwa sababu mume wake hazai matunda mema. Mume wake anazaa matunda yanayoumiza. Na nilipokuwa natafakari hili somo nikaona kwamba Mungu alivyotuumba, kila mmoja ndani mwake alipomleta huku duniani, uliletwa na package ya wema, uliletwa na package ya uzuri. Na ndio maana Daudi anasema Mungu aliniumba kwa jinsi ya ajabu ya kupendeza asiyoweza kuielezea. Jinsi Mungu alivyonitengeneza, alinitengeneza kwa uzuri, alikutengeneza kwa uzuri. Ila adui anapanda magugu. Na ndio maana mahali pengine anasema nilikupanda kuwa mzabibu mwema, ila umegeuka kuwa mzabibu mwitu. Kwa jinsi ulivyotengenezwa wewe, ukutengenezwa uwe na lugha chafu, uwe na lugha za shamba, nini wanaita nini, za shobo, za shamba. Ukutengenezwa uwe na lugha za nini? Ukutengenezwa hivyo. Ukutengenezwa uwe na madoido yanayokera, yanayoumiza. Ukutengenezwa hivyo, uwe hivyo. Ukutengenezwa hivyo. Ukutengenezwa uwe na tabia chafu. Ukutengenezwa, ukitokea mahali wanasema wekeni vitu vyenu vizuri, wekeni vitu vyenu vizuri. Hata mtu uliyekaa nayo hapo unaweza ukakuta ukatoka kwenye ibada ukaanza kulia kwa sababu unakuta simu huioni, pochi huioni, umekaa na mtu. Nikiwa Magomeni miaka imepita sasa, siku moja mwanzo wa mwaka kabisa, ibada ya tarehe 1, mtu mmoja akaja ofisini, ibada ilipokuwa imeisha, secretary akaniambia kuna mtu anataka kukuona. Nikasema mwambie aje. Akaingia ofisini. Alipoingia ofisini akaniambia mimi ni jambazi, lakini leo sijaja kikazi, nimekuja kumshukuru Mungu mwaka umeisha salama. Wakati mimi napata hofu, naogopa, yeye ananiambia sikuja kikazi, maana yake relax, uko mahali salama. Lakini sentensi ambayo nimeisikia, mimi ni jambazi. Umenielewa? Ni kwamba hakuumbwa awe hivyo, hakutengenezwa awe hivyo, Alitengenezwa awe anazaa matunda mema yasiyoleta hofu. Ghafla mimi alinipandisha hofu, pressure inapanda, inashuka kabisa. Lakini haukutengenezwa uwe hivyo, hapana. Kama Mungu alikutengeneza uwe mtu mwema. Mwambie mwenzako, ulitengenezwa uwe mtu mwema. Ulikusudiwa uwe mtu mwema. Na ndiyo mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ndivyo Mungu alivyokusudia uwe mtu mwema. Nikiwa mchungaji katika moja ya sharika zetu, kijana mmoja akaja ofisini akaniambia, baba yangu nimemwambia nataka kurudi shule, naomba aninunulie viatu. Baba ameniambia kwamba niandike peji 2 za kueleza kiatu kimeishaje. Niandike peji 2 za kueleza kiatu alichokuwa amenunulia awali kimeishaje. Na yule kijana akaamua kuja ofisini kuniona mimi babake wa kiroho anishirikishe dhiki yake. Na nilipomsikiliza nikamhurumia. Na nilipompigia simu baba yake akaniambia nitakuja. Nikamwambia naomba tuzungumze, kuna shauri ambayo ningeomba msaada wako. Baba yake akaja. Alipokuja ni baba ambaye sasa hivi nikimwambia gari yangu imekwama hapa haiwezi kuondoka hapa Bunju B, atanitumia gari, ataniletea gari, na anaweza akaniachia nikaendesha mpaka siku nitakapotaka kurudisha. Lakini ni mwema kwa mchungaji, ni mwema kwa watu walioko nje, sio mwema kwa uzao wake. Uzao wake una machozi, uzao wake una msiba. Kwenye ibada hii ya wanaume, siku moja nikaenda kwenye msiba. Kuna baba alikuwa amefariki, na nikaenda jioni kwenye zile ibada za jioni. Nilipofika pale, wakati hatujaanza ibada, mtu mmoja akaja akaniambia, huyu aliyefariki tulisoma wote na alikuwa mtu wa hovyo. Akaniambia alikuwa mtu wa nini? Wa hovyo tukiwa shule. Afu akaniambia kitu cha ajabu ni kwamba hakuwahi kubadilika. Maana yake nini? Alikuwa wa hovyo shule, amekuwa wa hovyo akiwa kazini, amekuwa wa hovyo mtaani, na amekuwa hivyo. Maana yake amezeeka akiwa wa hovyo. Kwa sababu pia hata wapumbavu wanazeeka. Aliponiambia vile nikamsikiliza, tuko msibani, napewa shuhuda za marehemu. Alafu baadaye kidogo mzee wangu wa kanisa akaja. Mzee wa kanisa alipokuja naye akaniambia, huyu aliyefariki alikuwa anasumbua mtaani hapa. Nikaanza kupata shida mimi niliyekuja kuongoza ibada. Nimekuja kuongoza ibada kwa mtu wa aina gani? Lakini pia mama mjane namsemesha nini? Nikaanza kuona mama mjane natakiwa nibadilishe neno nililoandaa, kwa sababu msiba wenyewe tayari ushakuwa faraja. Umeelewa? Kwa hiyo nikaanza kuona kwamba msiba wenyewe tayari ni nini? Ni faraja kwa mama mjane. Kwa hiyo lazima nibadilishe somo, kwa sababu msiba tayari huu ni faraja. Mama huyu ameondokewa na mwiba, ameondokewa na tatizo, ameondokewa na maumivu, ameondokewa na fedheha, ameondokewa na aibu. Kwa hiyo lazima nibadilishe somo, kwa sababu msiba wenyewe ni nini? Ni faraja. Na nilipoingia ndani nikamkuta mama na macho makavu. Kwa nini? Msiba ni faraja. Umeelewa? Haleluya. Nataka kusema nini? Uliumbwa uzae matunda mema. Na mimi nikwambie hivi, unaweza ukazaa matangotango, unaweza ukazaa mbigili, unaweza ukazaa upendo, unaweza ukazaa amani, unaweza ukazaa vitu vizuri. Na niseme hivi, jinsi tulivyotengenezwa, kila mmoja ametengenezwa kuzaa. Hakuna ambaye ameletwa hapa ana utasa. Mungu anakusudia uzae.
Mungu anakusudia uzae. Uzae nini? Hiyo ni jambo jingine. Unaweza ukazaa matangotango, unaweza ukazaa mapoza katika kuishi kwako, lakini Mungu anakusudia uzae. Ndivyo Mungu anavyokusudia, na uzae matunda mema, ndivyo Mungu anavyokusudia. Haukusudii uwe tasa, Mungu hakusudii hivyo. Ni kwamba wote wanaokuzunguka wamtukuze Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kwenye kitabu cha Wakolosai ambacho mzee wa kanisa alitusomea, Wakolosai 1 mstari wa 7 hata wa 14, kwenye kitabu cha Wakolosai 1 mstari ule wa 7 hata wa 14, neno la Mungu linasema, kama mlivyofundishwa na Epafra, kama mlivyofundishwa, mjoli wetu mpenzi, aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu. Huyu ni Paulo mtume anawaandikia Wakolosai, anamtaja Epafra kwamba ni mtu mwaminifu, ni mtu ambaye anamtaja kuwa ni mpenzi, anamtaja kwamba ni mhudumu wa Kristo mwaminifu. Maana yake nini? Epafra amezaa matunda mema kwenye moyo wa Mtume Paulo, na Mtume Paulo anapata ujasiri wa kujivunia kuwa na Epafra. Unaweza ukapata ujasiri wa kujivunia kuwa na rafiki, kuwa na mke, kuwa na baba, kuwa na mme. Unaweza ukapata ujasiri kujivunia kuwa na wazazi ambao wanazaa matunda mema. Mtume Paulo anasema Epafra ni mjoli pamoja nami, ni mwaminifu. Tena sio mwaminifu kwangu tu, kwanza ni mwaminifu kwa Kristo. Nami natamani Mungu aumbe kitu ndani mwako cha kuwa mwaminifu kwa Mungu kabla ya watu wanaokuzunguka. Haleluya. Na ukiwa mwaminifu kwa Mungu utazaa matunda mema. Kwa nini? Yeye ndiye chemchemi ya mema yote. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu. Wakati nazungumza na vijana ambao wanajiandaa kuingia kwenye maisha ya ndoa, huwa nawaeleza kwamba moja ya criteria nzuri ya kupata mme mzuri, mke mzuri ni vipimo vya kiroho, standardi za kiroho, kwamba ni kwa kiwango gani huyu mtu ni mwaminifu kwa Mungu. Hiyo ni standard nzuri sana ya kuweza kuzingatia, ni criteria ya kipekee. Kwa kiwango gani ni mwaminifu kwa Mungu, kwa kiwango gani ana hofu ya Mungu, kwa kiwango gani anampenda Mungu, kwa kiwango gani anamtumikia Mungu. Kwa nini? Vertical relationship hutengeneza horizontal relationship. Mahusiano mazuri na Mungu hutengeneza mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka. Haleluya. Hawezi kuwa mwaminifu kwako akawa mwema kwako kama ameshindwa kuwa mwaminifu kwa Mungu. Ni matter of time tu. Uhusiano utazaa tu, uta expire, utazaa mambo ya hovyo, utazaa mambo ya hovyo kabisa, utazaa vitu vigumu. Nilikuwa naongea na binti mmoja nikamwambia, ninaona kabisa gari unalopanda ili gari ni bovu, ili gari hamwezi kufika, safari ni ndefu, safari ya ndoa ni safari ndefu, na sio kote kuna lami, no, sio kote barabara imenyoka. Hamtembei kwenye nini? Kwenye barabara ya nini? Mwendo kasi? Hapana, ni kwamba hii safari ni ndefu. Mtapita kwenye mabonde, mtapita kwenye milima, mtapita kwenye utelezi, mtapita kwenye heka heka mbalimbali. Na nikamwambia okay, gari unalotaka kupanda ili gari ni bovu, hatufiki Chalinze. Kaambia mchungaji, mimi nimekuja kuandikisha, haya mengine yaache. Haleluya. Ni kama Feruzi anasema mimi ninao, nimekuja kuthibitisha tu, ninao. Haleluya. Mimi nimekuja kufanyaje? Kuthibitisha tu, dokta, mimi ninao. Nikaambia binti, gari hili ni bovu. Akaniambia no, mchungaji, nimekuja kuandikisha. Tukaandikisha. Ninavyozungumza ile gari lilishapaki siku nyingi. Nielewa, gari ni bovu, gari ni bovu, lilishapaki siku nyingi, lilishapaki siku nyingi. Kwa nini? Ameshindwa kujua kwamba kuna neno la Mungu linalosema na yeye kupitia watumishi wake.
Haleluya, haleluya. Iko neema ya Mungu ya kufufua magari yaliyokufa leo. Haleluya. Iko neema ya Mungu ya kufufua magari yale ambayo leo yanatoa moshi tu, yanatoa moshi tu. Hiyo kuna watu wanazalisha mahewa machafu tu, mahewa machafu tu, mahewa machafu tu. Lakini yuko Mungu anaweza kubadilisha ukaanza kuzaa hewa safi, ukazaa matunda mema. Baba mmoja tulimchagua kuwa mzee wa kanisa, na mkewe akaja akaniambia, mchungaji, nakuomba hata akimaliza muda wake abaki huko huko, abaki huko huko. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia yani toka amekuwa mzee wa kanisa I see, nina experience vitu vya tofauti. Ninaomba abakie kuwa mzee wa kanisa, baki hata muda ukiisha, ninakuomba aendelee kuwepo. Ni nini? Alipokutanishwa na position ya uzee wa kanisa, utumishi wa madhabahu, alibadilishwa. Alibadilishwa. Na alipobadilishwa akaanza kuzaa matunda mema nyumbani. Mama akaona source ni nini? Amepewa kuwa church elder. Na kwa kuwa amekuwa mzee wa kanisa, amekutanishwa na msalaba, na msalaba umembadilisha. Na kwa msingi wa nyumbani tuna enjoy kuwa na huyu baba. Huyu baba abakie kuwa mzee wa kanisa forever, asiondoke huko. Haleluya. Ni nini? Anazaa matunda mema. Na kila mtu anatamani kuwa na mtu ambaye anazaa matunda mema kabisa. Hata mimi natamani kabisa kuwa na washirika wanaozaa matunda mema. Niliwaambia washirika wangu kabla sijahamishwa kwenye vituo hivi na kupelekwa makao makuu, niliwaeleza washirika wale wa mara ya mwisho ambao niliagana nao. Mshirika wangu wa mwisho kupelekwa headquarter alikuwa ni mshirika wa Temboni. Nikawaambia washirika wa Temboni kwamba ili kanisa huku ndani kuna mbuzi, huku ndani kuna kondoo. Hata hapa wapo. Naelewa, hata hapa wapo. Nacheki mbuzi wapo. Mchungaji, hapo ndani kuna mbuzi, kuna kondoo. Wako huko ndani. Maombi yangu ni kuona idadi ya mbuzi inapungua, ikiwezekana iishe. Lakini sio rahisi iishe. Naelewa, kwa sababu hata kwenye kundi la Yesu alikuweko mbuzi. Kwa hiyo hata hapa ndani wapo. Na mbuzi utawaona tabia zao. Wanazama, ukimwambia sogea huko anagoma. Mara anasoma gazeti, mara anasikiliza simu, anachelewa kuja ibadani, wala hana shida. Na akichelewa anakuja na malingo, anapiga kiatu mpaka huku mbele. Umwambie kwenye kwaya anakuja siku anayotaka, wala hana shida. Mkisema tunavaa leo uniform hii, tutavaa sare hii, yeye anavaa sare ya kwake. Anaenda tu. Yaani mbuzi anaenda kinyume nyume, kinyume nyume. Nielewa? Yaani mkikubaliana hivyo anafanya tofauti. Tunasema tunajenga, kila mshirika ahusike kwenye kazi hii. Mbuzi, mwenyekiti wa kamati alikuwa anazungumza hapa, yuko wapi? Asante sana, yuko nje kule. Wakati anaeleza hapa, mbuzi wala haelewi. Hii tushajenga sana. Yaani tunajenga la nini? After leo tena tutakufa wote. Sasa tujenge kanisa la kudumu la nini? Yaani mbuzi ha-accept. Mbuzi anagoma, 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 anagoma. Mimi nilishatoa. Mimi sitoi tena. Mimi nijitoe niweje? Kwanza wanakula. Mbuzi haelewi. Anazaa matunda magumu. Hapa anasema Epafra ni mtumishi mwaminifu. Anasema naye ametueleza upendo wenu katika Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu rohoni, ili mjazwe maarifa ya Mungu. Na mimi natamani ujazwe maarifa ya Mungu. Huwezi kuzaa matunda mema kama huna maarifa ya Mungu. Huwezi kabisa, huwezi. Ujazwe maarifa ya kimungu. Ende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Mkizaa kazi njema, unakusudiwa uzae kazi njema. Watu wakija kwenye ofisi yako waseme namshukuru Mungu kwa ajili ya mama niliyekutana naye kwenye ile ofisi, amekuwa wa baraka. Anakuja hospitali, wewe ni tabibu, aseme namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu daktari, kwa ajili ya huyu muuguzi. Wewe ni dereva bodaboda, aseme ninabarikiwa na huyu dereva bodaboda kwa namna ambavyo anafanya kazi yake kwa uaminifu kabisa. Wewe ni baba, wamshukuru Mungu. Wewe ni mama, wamshukuru Mungu. Majirani pia waseme tunabarikiwa kuwa na huyu ndugu, amekuwa wa baraka sana kwetu. Kwa nini? Anazaa matunda mema, inazaa matunda mema. Nime kiu ya moyo wangu siku ya leo, somo hili likae ndani mwako, kwa sababu ni spirit ya uinjilisti. Ukizaa matunda mema, watu watamuona Mungu na kumtukuza Mungu na kusema ashukuriwe Mungu kwa ajili ya maisha ya mama huyu, baba huyu. Kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 5 hata wa 10. Hili ni neno ambalo limewekwa kwenye kalenda ikiwa ni neno la mahubiri. Hili ni neno ambalo limewekwa kwenye kalenda ikiwa ni neno la mahubiri. Linasema, ndipo walipomwendea Yesu, ndipo walipomwendea, ndipo walipomwendea, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. Walimwendea Yesu hawa watu, Yerusalemu yote, Uyahudi yote na nchi zote za kando kando ya Yordani zikamwendea Yesu. Naye akawabatiza katika, huyu walimwendea Yohana Mbatizaji, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku akiziungama dhambi zao, huku akiziungama dhambi zao, huku akiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwao Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Mkazo mkubwa ni kuzaa matunda yanayopasa toba. Na ni kwa nini walimwendea? Maisha yake yaliwabariki, maisha yake yaliwavuta, maisha yake yalikuwa na majibu ya maswali waliokuwa nayo. Na nikwambie mwana wa Mungu, ukiishi kwenye mapenzi ya Mungu, thamani ya kuishi kwako chini ya mbingu inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Thamani yako inaweza kuongezeka, inaweza kuongezeka. Thamani yako inaweza kupungua. Kumbuka hicho kitu. Hata kwenye ofisi, kama hutimizi wajibu wako ipasavyo, thamani yako kwenye hiyo ofisi inapotea. Kwenye kazi za mkataba, mkataba atakapokuwa na renew tena, huwa wanawaacha watu ambao wameona mzigo kwa kipindi hicho. Umeelewana? Kuna kipindi mimi nilipewa neema ya kuwa mkuu wa seminari, na nikiwa kule ilikuwa ni kwamba wale wafanyakazi ambao ni mzigo kwa seminari, ilikuwa wakati mwingine tunawashawishi waondoke kabla ya mkataba, wakati mwingine tunawasubiria mkataba ukiisha, tunawaambia hatuta renew mkataba. Wale wafanyakazi ambao ni baraka kwa seminari walikuwa wanapoaga, tunawashawishi waendelee kuwa na sisi, na wakati mwingine tunawaongezea mshahara ili waendelee kubaki kwenye taasisi. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa huzai matunda mema, thamani yako inapotea kabisa. Na ndio maana unaweza kumsikia mtu anakuambia, kwani mimi nina mume? Hamna kitu. Hamna kitu. Basi tu hivyo tu, basi tu. Mama mmoja akaniambia, mchungaji, wewe nihurumie tu. Unafikiri kwani hamna kitu, basi tu, neema tu ya Mungu inatupa tunatembea. Kwa nini? Thamani imeshuka kwa sababu hajakaa kwenye position yake. Hajakaa kwenye position yake kama baba, kama mume. Hajakaa kwenye kiti chake. Thamani imeshuka. Ni mke, hajakaa kwenye kiti chake, thamani imeshuka. Hata mtoto kijana, thamani inaweza kashuka kwa wazazi wake. Mimi naenda wakati mwingine nakutana na wazazi, naongea nao, mzazi anakuambia, oh, Mungu amenibariki na watoto hao watano. Anakuambia huyu anasoma chuo kikuu, huyu ni daktari, huyu ni nani, huyu ni mfanyabiashara, huyu ni nani. Hapa huyu naye ni mwanangu, huyu naye ni mwanangu, huyu ni mwanangu. Maana yake nini? Huyu mambo yake ya ovyo ovyo, yani haeleweki sana, hana CV. Kwa hiyo hata mzazi anasema huyu naye ni mwanangu, huyu naye ni mwanangu. Lakini huyu mwingine anakuambia huyu ni binti yangu, yuko chuo kikuu. Huyu ni kijana wangu, yuko form 6. Huyu mwingine, huyu naye ni mwanangu, huyu naye ni mwanangu. Kwa nini? Ni kwamba ha feel prestige hata kumtambulisha. Unaelewa? Thamani yake imeshuka. Kwa hiyo ukiwa uzai matunda, thamani yako pia inafanya nini? Msemeshe mwenzako, usipozaa matunda thamani yako inashuka. Mshike mkono mwambie, usipozaa matunda mema thamani yako inashuka. Thamani yako inashuka. Na unapozaa matunda mema thamani yako inaongezeka.
Thamani yako inaongezeka. Thamani yako inaongezeka, haibaki pale pale, unaongezeka viwango. Na mimi nikwambie, unapozaa matunda mema mbele za Mungu, Mungu ataachilia ulinzi juu yako. Mungu ataachilia baraka juu yako. Mungu ataachilia kibali juu yako. Mungu ataachilia uweza juu yako. Mungu atafungua milango na fursa zilizofungwa juu yako. Kwa nini? Wewe ni mti wenye matunda, na kustawi kwako kusudi lake linastawi. Kustawi kwako mapenzi yake yanaenea. Kustawi kwako njia yake chini ya mbingu inakuwa nyeupe. Kwa nini? Mungu anatafuta kutengeneza faida kupitia sisi. Haleluya. Kwa hiyo lazima ufahamu hicho kitu kabisa, ufahamu hicho kitu. Hata nyie waimbaji, kama viwango vyenu ni duni, ni duni, ni duni, ni duni, uwe na uhakika pia. Hata mchungaji hana akiambiwa tuletee kwaya, hawachagui nyinyi. Umesikia? Hawachagui. Hawachagui. Sasa ile kwaya hapa itataka kunitia aibu. Kuna kwaya moja tulikwenda kwenye tukio moja kubwa tu la kikanisa. Sasa ukagawiwa chakula, chakula kimegawiwa, chakula kikawa kimekwisha. Mbaki kidogo, ile kwaya ikawa imekosa chakula. Ile kwaya walipogundua chakula kimeisha, na wakatoka wakaenda jikoni, wakaona kukuta kuna sufuria bado ina chakula, wakabeba ile sufuria. Unasikia? Lakini wakalalamika, wakapiga kelele. Unaelewa? Ilikuwa ni fedheha. Ilikuwa ni fedheha. Sasa kwaya kama ile utaita lini kwenye matukio ya maana? Utaita lini kwenye matukio makubwa? Kwaya kama ile itabakia tu kubakia kwenye level ya kindergarten, huwezi kuisogeza kwenye level nyingine. Haleluya. Kwa lazima pia ujue, au kwaya inapewa nafasi ya kuimba. Badala ya kuimba sasa tunajaribu, tunajaribu, tunajaribu. Microphone testing. Tunajaribu, tunajaribu. Unaelewa? Kwaya kama hiyo unaipaje nafasi? Tunajaribu, tunajaribu. Microphone testing. No, itakiwa ijiandae. Ijiandae kabla ya ibada. Muda wa ibada sio muda wa kufanya kujaribu microphone inafanya kazi haifanyi kazi. Dakika 5 zinaisha bado wana test, wana test, wana test. No, hamzai matunda na viwango vyenu vitakuwa duni, vitakuwa chini, hamtaaminiwa. Haleluya. Haleluya. Lazima leo somo hili lichochee akili yako kuzaa matunda, neema yako kuzaa matunda, ufahamu wako uzae matunda, elimu yako izae matunda. Mtu anaweza akasoma afu bado akaonekana ni huyu alisoma chuo gani? Mbona haeleweki eleweki? Sasa naye ana degree, degree kweli? Chuo gani alisoma? Nini? Wanaona elimu alionayo na anachokitoa haviendani. Hujai kwenda kwenye shule nakwambia huyu msimpe nafasi ya kuongea atatuharibia shughuli. Hujai kuona? Hujai kuona hicho kitu? Mwambie huyu atatuharibia shughuli. Kabisa. Atatuharibia shughuli. Sasa tunatakiwa nini? Tunatakiwa tuelewe kwamba tunakusudiwa kuzaa matunda mema. Lazima ndani mwako uumbike moyo wa kumpenda Mungu, ndipo utazaa matunda mema. Moyo wako uumbike roho ya huruma ya kuwahurumia wengine na kuwajali wengine. Hapa tunaona Yesu aliwafungua waliokuwa wamefungwa. Lazima ndani mwake iumbike roho ya msamaha, tabia ya msamaha iumbike huko ndani. Lazima huko ndani kuumbike hali ya kutokuwa na mawaa, mtu ambaye una integrity, mtu ambaye huna mawaa, kuumbike huko ndani, utaweza kuzaa matunda mazuri. Huko ndani kuwe na tumaini la maisha ya sasa na maisha ya baadaye, utaweza kuzaa matunda mazuri. Lakini pia akili yako ifanye kazi kufanya vitu ambavyo havijapata kutokea. Akili yako ifanye kazi. Akili yako itengeneze mabadiliko. Akili yako itengeneze ukuaji. Akili yako uzae matunda. Nilikuwa naongea na vijana fulani, wale vijana baba yao na mama yao wote walitwaliwa. Afu wale vijana wakaniambia, namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wetu. Wazazi wetu hawakutuacha pabaya kabisa, wote baba na mama waliitwa, lakini kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa jinsi walivyotufundisha, Kwa jinsi walivyotulea, lakini vile vile walifanya kazi kwa bidii, kwamba wako kaburini lakini bado wanatulisha, bado wanatulisha, bado wanatulisha. Hawako hai lakini wanawalisha watoto wao. Nini? Walitumia vizuri neema walizopewa, walitumia vizuri akili walizopewa, walitumia vizuri baraka walizopewa, walitumia vizuri fedha iliyo kwenda kwenye mikono yao, wakafanya investment ambazo zinaishi hata wao wakiwa hawapo. Watoto wananiambia tunamshukuru Mungu, tunaendelea kuishi na wao wanatulisha, wanatulisha wakiwa hawapo. Sasa kuna mtu anaishi miaka 70, anaishi miaka 80 chini ya mbingu, alafu anaondoka anatuacha bado tuko Mikumi, tuko Mikumi. No, miaka 70 wewe ulikuwa unafanya nini? Tunategemea utuondoe Mikumi utupeleke kwenye uwanda ambao ni kijani kibichi, ambacho kizazi kitakuwa mahali salama. Unatuacha Mikumi, tunazungukwa na simba, sijui swala, sijui vitu gani. No, kuishi kwako chini ya mbingu lazima ufyeke mapoli, ufyeke mapoli, utengeneze mabadiliko chanya kwa ajili ya kizazi. Haleluya. Baba mmoja akaniambia, mchungaji, nakuomba ni twende Goba, naenda kuwakabidhi watoto wangu ardhi. Nikaambia sawa. Kwa hiyo tukafika Goba. Tulipofika Goba pale akawa niko mimi mchungaji afu kuna mwanasheria. Hii si ibada ya wanaume. Tuko mimi mchungaji na mwanasheria, alafu yuko na familia yake na watoto wake. Tulipofika pale Goba, akaanza kunieleza kwamba tunahitaji kuwakabidhi watoto ardhi. Kwa hiyo watoto wake wote, wasichana kwa wavulana. Kwa hiyo ameandaa hati zake pale, makaratasi yale, na mwanasheria yule ana sign na vitu gani, siku ya mita ngapi, siku ya mita ngapi, wewe utaanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo tukaonyeshwa ile ardhi na nini, tukaonyeshwa. Na mimi kazi yangu ni kazi ya kiroho. Mwanasheria kazi yake ni ya kisheria. Mimi ni kuwaombea wapate neema ya kupatumia kwenye lile eneo, wapate kupaendeleza, waishi vizuri. Nikafanya ile kazi. Alafu nikamuuliza yule baba, hii ardhi ulinunua lini? Akaniambia, hii ardhi nilinunua miaka ya 70. Mimi sijazaliwa. Mwanzoni mwa miaka ya 70 nilinunua hii ardhi. Okay. Kwa hiyo nikaanza kuwaza, okay, mwanzoni mwa miaka ya 70, mwanzoni mwa miaka ya 70, mwanzo wa miaka ya 70 mwanzoni mimi nilikuwa sijaja bado. Mimi nimekuja kipande cha pili cha miaka ya 70. Sasa nikaanza kuwaza, okay, ili eneo ninavyolitazama la Goba, kwa miaka ya 70 lilikuwa poli. Miaka ya 70 lilikuwa halina umeme, lilikuwa halina maji, lilikuwa halina barabara hizi za lami zilizoko leo Goba. Miaka ya 70 ili eneo halikuwa hivi. Maana yake nini? Miaka ya 70 akili yake ilikuwa inaona umeme, ilikuwa inaona fursa. Hata miaka ya 70 hata hao watoto wake hawakuwepo. Miaka ya 70 hawakuwepo, hao wanaowakabidhi ardhi hawakuwepo wakati anapata maono hayo. Lakini leo hii anawakabidhi watoto ardhi. Maana yake nikaanza kuwaza, okay, maana yake nini? Hawa watoto wa generation ya hawa, kuna watoto ambao watakuwa wanaanza maisha kwa kutafuta ardhi. Hawa tayari wana ardhi. Kwa nini? Baba alifyeka pori. Na maandiko yanasema wazi, baba anatakiwa mkabidhi mtoto nini? Nyumba na mali, si ndio? Sasa unaenda kwenye harusi unamkuta baba anakuja na kamba. Ya nini kamba? Ha? Anakuja na ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko yanasema anatakiwa akabidhi nini? Mali, nyumba. Mtu anapewa na nani? Baba anakuja na nini? Ana kamba. Anasema nimekuja na kamba hii. Wewe fanya kazi ukabidhi kimaandiko, afu kamba ifuate. Haleluya, haleluya. Zaa matunda, zaa matunda. Maana yake nini? Uwe ni hard worker, uwe ni mtu ambaye unafanya kazi vizuri. Kazi uliyopewa tumia vizuri, vipawa ulivyopewa vitumie vizuri, karama ulizopewa zitumike vizuri, fursa ulizopewa zitumike vizuri, ndipo utaweza kuzaa matunda.
Mungu atukuzwe kwa maisha yako, familia itukuzwe kwa maisha yako, majirani wanaokuzunguka pia watukuzwe kwa maisha yako. Haleluya. Biblia ina watu wengi ambao walizaa matunda vizuri. Yuko Yusufu anatajwa kwenye maandiko ni mtu ambaye alizaa matunda mazuri sana. Baba yake alijisikia raha kuwa na yeye. Hata alipopewa taarifa kama mwanaye amekufa, mzee alisemaje? Alisema, mimi nitaendelea kulia mpaka nitakapoingia kaburini. Kwa nini? Ameondoka mtu wa maana. Mwambie mwenzako ameondoka mtu wa maana. Maana yake nini? Kuna watu wengine wanaondoka si wa maana. Ameondoka mtu wa maana. Amezaa matunda Yusufu kwa kiwango ambacho babake anasema wazi kwamba mimi sifarijiki, mimi nitaendelea kulia mpaka nitakapoingia kaburini. Hapa mnitoi. Amezaa matunda, amezaa matunda. Yuko Ayubu alizaa matunda, hata alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya uzao wake, alikuwa akitumikia Mungu kwa namna ya kipekee, alikuwa na mali nyingi Ayubu siku za kuishi kwake, hadi Mungu akajivunia kuwa na Ayubu chini ya mbingu. Anamwambia Shetani, hakuna mtu kama huyo huko duniani, huyu ni mtu wa kipekee. Anasema ni mtu anayenicha, ni mtu aliyejitenga na uovu, ni mtu ambaye ananipenda. Amezaa matunda mazuri, hata Mungu anatokea kumsifia na kuappreciate kuwepo kwake chini ya mbingu. Wana wa Mungu, niseme hivi, nyinyi nyote ambao Mungu amewapa neema kuwa sehemu ya ibada hii, unaitwa kwa nafasi yako kuzaa matunda mazuri. Unaitwa kwa nafasi yako. Uwe ni mama mzuri, uwe ni baba mzuri, uwe ni mme mzuri, uwe ni mke mzuri, uwe ni kijana mzuri, uwe ni jirani mzuri, uwe ni msharika mzuri, uwe ni mzee wa kanisa mzuri, uwe ni mwimbaji mzuri, uwe ni mtu ambaye hata siku usipokuwepo tunahisi kuna mtu huku ndani hayupo. Kwa nini? Ana mchango wa kipekee sana. Kwenye hizi kwaya kuna mtu akiaga hapa akasema mimi nahama jamani, nahamia Goba huko sasa hivi sitaweza kuja, watu wanahuzunika. Alafu kuna mtu akiaga hapa watu wanasema tutatumua. Unaelewa? Umesikia? Hata kuna mtu anaweza akakosekana mazoezi wiki tatu, akija mwenyewe ndo atasema, "Ujue wiki tatu mimi sijakuwepo." Sasa, kweli wiki tatu hujakuwepo. Lakini kuna mtu ambaye anakosekana a day, watu wanajua kuna mtu hayupo. Kwa nini? Ni mtu wa maana. Ni mtu wa maana, anazaa matunda mema, ni mtu wa maana ndani ya jumuiya, ni mtu wa maana. Mimi natamani huku ndani iumbike ndani mwako uwe mtu wa maana. Mwambie mwenzako uwe mtu wa maana. Huwezi kuwa mtu wa maana kama unazaa maupupu upupu, mapoza poza. Yaani unazaa. Jana nimeona kuna gari ilikuwa mbele yangu, ile gari imeandikwaje? Mbea haulizwi. Unasikia? Kwenye mtandao nimeona wengine ambao mnafuatilia mtandaoni, kuna mtu ameandika kwenye mtandao, sema neno moja kwa mama mkwe. Unaelewa? Sema neno moja kwa mama mkwe. Alafu kuna mtu pale nikaona ameandika, amesema watu wameandika vitu vingi, vitu vingi. Mmoja akasema ninakushukuru mama mkwe kwa kunizalia Chaote. Umeelewa hiyo? Umesikia hiyo? Ndivyo alivyoandika pale. Wengine mtakuwa mmeona mtandaoni. Nielewa? Ninakushukuru mama mkwe kwa kunizalia Chaote. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ana mme mzinzi. Ana mme mzinzi. Ana mme mwenye vibanda vingi vingi. Ndio maana yake kabisa. Kwa hiyo nafsi yake imejeruhika, imeumizwa. Alipoambiwa sema neno moja kwa mama mkwe, akasema hapa niseme nini? Ngoja nimshukuru. Umeelewa? Ni nini? Anazaa mambo ambayo yanaijeruhi familia, yanaitesa familia. Sasa waza siku ya msiba wa Chaote inakuwaje? Hebu waza juu ya msiba wa Chaote. Hebu waza siku ya msiba wake inakuwaje? Nilienda kwenye ibada moja, alafu wakaniita pembeni, wakaambia mchungaji, tunashauri kwanza kabla hatujaanza mambo mengine, ni kwamba kuna watoto wamekuja hapa wanasema aliyefariki ni baba yao. Sasa tunawekaje hapa? Yaani tuko kwenye msiba alafu kuna watu wamekuja kujitambulisha. Nielewa, huyu ndio Chaote huyo. Nielewa? Tuko pamoja? Kwa hiyo Mimi niseme hivi, kusudia kuwa mtu mwema. Ikiwa umepoteza wema, kuna nafasi ya kurudi tena. Ikiwa umepoteza kuzaa matunda mema, iko nafasi, kuna second chance. Mungu anapotupa hili neno, anatupa ili aturekebishe, ili atutengeneze, ili atuumbe tena kwa upya. Zile shuhuda za zamani zipate kufa, zizaliwe shuhuda mpya. Haleluya. Paulo mtume alikuwa ni miongoni mwa watu waliozaa matunda mabaya, lakini alibadilishwa yeye mwenyewe akafika mahali akasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubaliwa na watu wote, ya kwamba Kristo Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi, na katika hao aliowafia mimi ni wa kwanza. Ndivyo anavyozungumza. Na akatajwa ni mtu aliyeupindua ulimwengu. Ni kwamba alibadilishwa, akabadilika. Alipobadilika akawa ni mtumishi aliyetumika kwa viwango vya kipekee sana. Ndiye aliyeandika nyaraka 13. Hakuna mtume hata mmoja aliyetembea na Yesu aliyefikia kiwango cha kuandika nyaraka 13 za utumishi wa Kristo chini ya mbingu. Huu ni mtu aliyebadilishwa. Mungu anaweza kukubadilisha ukawa na shuhuda nyingine. Mungu anaweza kukubadilisha huo moyo ukatoka kwenye kuzaa uchungu ukaanza kuzaa mema, kwa kuna tunda la Roho. Mungu anaweza kubadilisha. Alinibadilisha mimi, anaweza kukubadilisha na wewe. Ni Mungu asiye na upendeleo. Haleluya. Inawezekana kabisa ukaumbika kwa upya. Inawezekana kabisa. Nimalize kwa kusema hivi. Huwezi kuzaa matunda mema ukiwa nje ya Yesu. Huwezi kuzaa matunda mema ukiwa nje ya Yesu. Lazima Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na hapa niwaambie, ndiyo kiini cha Ukristo. Jana nilikuwa naongea na viongozi, nikawa nawaeleza kwenye ofisi za jimbo hili la Kaskazini, nikawaambia kwamba mission ya kanisa, mission kubwa ya kanisa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Hiyo ndio mission ya Mungu, asiweko anayepotea, bali wote tunakuwa na uzima wa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Kwa hiyo hakuwezi kuzaa matunda mema ikiwa hujamruhusu Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kila aliyekutanishwa na Yesu alibadilishwa. Namkumbuka Zakayo. Zakayo alipokutanishwa na Yesu ndipo alisema kwamba kuna watu hapa wa kuwahurumia, nitatoa sehemu ya mali yangu. Usipokutanishwa na Yesu, hata hii michango inayotajwa hapa wewe huwezi kutoa, huwezi kutoa, huwezi kutoa. Lakini ukikutanishwa na Yesu utasema nchi na vyote niijazavyo ni mali ya Bwana, nitamtumikia Mungu kwa siku ninazoishi, nitaweka alama za kuishi kwangu katika kazi tunayoifanya ndani ya mtaa wetu huu wa Bunju B. Haleluya. Lakini pia baraka za Mungu zipo kwenye mti unaozaa. Kuna baraka za kipekee sana kwenye mti unaozaa. Maandiko yanasema mti usiozaa atafanya nini? Au utakatwa. Kuna baraka za Mungu pale ambako mti huo unazaa, moyo unaozaa, akili inayozaa, maisha yanayozaa, tabia zinazozaa, kauli zinazojenga. Kuna baraka za Mungu. Kinyume cha hapo, Mungu anaweza akaukata. Lakini pia kukataa kutimiza kusudi la Mungu ni kugoma kutenda mapenzi ya Mungu. Na mimi niwaambie, maisha yasiyozaa matunda mema mbele za Mungu hayampi Mungu utukufu. Lakini nini kinatakiwa kwako? Nini kinatakiwa kwangu? Ni utii. Mtii Mungu, pende Mungu. Nini kinatakiwa kwako? Ni maombi, ni kulisikia neno, ni kumsikiza Roho wa Mungu anasema nini. Mungu awabariki na Mungu awatunze, awape neema ya kuwa watu wema. Na mimi niwaambie, watu wema wanavyoongezeka ndani ya mtaa, ndivyo mtaa unavyogeuka kuwa ni mtaa mwema. Sisi tukiwa kwenye idara tunafahamu kwamba kuna vituo vyenye utata, afu kuna vituo ambavyo sio vyenye utata. Lakini kuna vituo tata, afu kuna vituo. Kwa nini? Aina ya watu walioko ndani, watu wema ni wangapi? Hata familia pia, ikiwa ni familia ambayo watu wema ni wachache, lazima tutakuwa tunatengeneza fujo fujo, itakuwa na fujo fujo nyingi. Lakini familia inapokuwa na watu wema, muombe Mungu wazaliwe watu wema ndani mwako. Haleluya. Wazaliwe watu wema. Umba watoto wako wawe ni watu wema.
Haleluya. Umba kizazi chako kiwe ni kizazi chema, kiwe ni kizazi bora. Umba kizazi chako katika mbingu, katika watu wa maana chini ya mbingu, kwenye kizazi chao mtoto wako awe miongoni mwao, katika watu wa maana. Umenielewa? Katika watu wa maana aweko huko ndani. Muombe Mungu, alafu simama. Mama yake John Wesley na Charles Wesley, ukienda kwa Google unakutana na taarifa zao. Yule mama alisema, hawa watoto ambao Mungu amenipa, huyu ni Mwingereza, akasema nataka watokeze kwenye kijiji, ikiwezekana watokeze ndani ya London, ikiwezekana watoke nje ya mipaka ya Uingereza. Wapo akina John Wesley, wapo akina Charles Wesley. Hawa ni watoto wa Susan Wesley, na mama yao aliazimia moyoni kwamba anataka watoto wake watoke kwenye mipaka, wakate kamba. Haleluya. Hawawezi hivi, lazima aweko mama ambaye anamcha Mungu, aweko baba ambaye anamcha Mungu, anampenda Mungu, aumbe huku ndani kitu cha kujali, cha huruma. Jana nilipokuwa nimetoka huku, nimefika mitaa kama mimi naishi kule maeneo ya kwa Msuguri, kule maeneo ya Kimara. Sasa ni mke wangu alikuwa ametoka zake Dodoma, na nilipofika kwa Msuguri nikapiga simu maeneo yale, nikamwambia uko wapi? Akaniambia niko mitaa kwa Msuguri hapo. Nikamwambia okay, na mimi niko mitaa hii. Okay. Kwa hiyo yeye alikuwa na watoto, alikuwa nao. Sasa kuna mtoto wetu mmoja ambaye ana miaka 2. Yule mtoto yuko darasa la pili, mtoto darasa la pili. Yule mtoto akamwambia mamake, mimi naomba nihamie kwa baba. Mamake akaniambia okay, naona Melkizedek anataka ahamie kwako. Nikasema it's okay. Kwa hiyo Melkizedek akashuka kwenye gari ya mama, akaja kwenye gari yangu. Alafu mimi alipoingia Melkizedek tukasalimiana, mimi nikaondoka. Tukatembea, ni mida kama ya saa 2 usiku. Tukatembea, akaniuliza, akaniambia amekaa hapa, tuko wawili tu. Akaniambia hivi baba, mama yuko wapi? Nikamwambia hata kumuona simuoni kwenye site mila, naona tumemwacha. Akaniambia baba, unamwachaje mama? Naona ni kwamba wewe anatakiwa akae mbele afu wewe nyuma. Nikamwambia kwa nini? Hata unataka umlinde. Yuko darasa la pili. Umeelewa? Umba mtoto awe na uwezo wa kufikiri, awe na uwezo wa kupambanua vitu, awe na uwezo wa kujitegemea, awe na uwezo wa kushauri vitu vya maana. Ananiambia unatakiwa yeye akae mbele alafu wewe nyuma. Kwa nini? Anambia uweze kumlinda. Nikamwambia mimi namuonyesha njia. Akasema sasa huko nyuma akivamiwa, naelewa, huko nyuma gari yake ikiharibika, naelewa. Nikamwambia okay, nimekuelewa. Tukafika mbele, nikasimamisha gari, nikasimama. Niliposimama Joy akawa amefika. Alipofika, what's wrong? Nikamwambia okay, tangulia mbele. Cheki. Akatangulia mbele, mimi nikakaa nyuma, tunaenda. Dogo akaniambia it's okay. Umeelewa? Haleluya. Lazima kama mzazi umbe watu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima umbe watu wanaofikiri. Siku moja mtoto akamuuliza mama yake, mama, hivi kwa nini hukuolewa na rais? Nikamtazama nikasema, huyu dogo ananionaje mimi? Bwana Yesu asifiwe wa baba. Haleluya wa baba. Maana yake nini? Dogo anaona kuna viwango vya chini hapa. Sasa lazima ujitutumue uende viwango vya juu. Zaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tusimame. Mungu wetu na atukuzwe. Haleluya. Hebu tumshukuru Mungu. Nyosha mkono wako wa kulia juu, alafu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa fadhili zako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Uliniumba kwa kusudi. Uliniumba kwa kusudi. Na ulivyonileta duniani, umenileta kwa kusudi. Kuna kazi nataka niifanye. Ninakuomba Bwana, unirehemu, unirehemu, unitakase, unitakase, Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba unisamehe katikati ya kila eneo ambalo Bwana nimeenenda isivyo, sikukuzalia matunda ipasavyo, unisamehe. Ruhusu nyakati mpya kwenye maisha yangu. Neno lako linasema ziko nyakati za kuburudishwa, ziko nyakati za kuburudishwa. Ninaomba uziruhusu nyakati za kuburudishwa katika maisha yangu. Ruhusu nyakati za kuzaa matunda kwa viwango vya kwako, kwa viwango vya kwako. Inawezekana kabisa, ninaona nimezaa, ninaona imetosha, lakini bado Mungu umenipa neema ya kuyasikia haya leo na neema ya kuishi. Ninaomba nipe neema ya kuzaa zaidi, ya kuzaa zaidi. Ninaomba Roho Mtakatifu, karabati moyo wangu, karabati kufikiri kwangu, karabati tabia zangu, karabati maisha yangu. Nipe neema ya kutumia vema vipawa ulivyoweka ndani mwangu, karama ulizoweka ndani mwangu, hata zile ambazo zimekufa. Ninaomba Bwana ufufue kazi zako ndani mwangu, ufufue kazi zako ndani mwangu, hata zile ambazo zinafanya kazi kwa udhaifu, ninaomba Bwana uzifufue tena, uziamshe tena. Natamani kuzaa kwa viwango vya juu kwa neema unayoiachilia juu yangu. Ninaomba Roho Mtakatifu nijalie Bwana nikuzalie matunda, nijalie Bwana nikuzalie matunda. Nipe neema ya kuzaa matunda kwa ajili ya kizazi ulichoniweka, kwa ajili ya familia ulionipa, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto ulionipa, kwa ajili ya mwenzi uliyenipa, kwa ajili ya yule uliyemkusudia aweze kuambatana nami. Baba, nakusihi nijalie Bwana. Nakataa roho ya utasa, nakataa roho ya utasa, nakataa roho ya utasa, nakataa roho ya utasa katika jina lako Yesu Kristo. Nakataa utasa, nakataa utasa katika kazi, utasa katika huduma, utasa katika ukarimu, utasa katika upendo, utasa katika amani, utasa katika kutimiza mapenzi yako. Nakataa utasa, nakataa utasa, nakataa roho za utasa katika lugha yangu, katika mwenendo wangu, katika tabia zangu. Nipe neema ya kukuzalia matunda, nipe neema ya kukuzalia matunda. Baba, nakusihi, wewe ni Mungu, nibariki Bwana, nibariki Bwana, nibariki Bwana. Uwe miongoni mwa watu unaojivunia kuwa nao chini ya mbingu, kuwa nao chini ya mbingu. Asante Yesu, maana ulikufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi, nami ni miongoni mwao. Ninakusihi unirehemu, uniongoze katika Utatu Mtakatifu. Hebu sema na Mungu kwa dakika mbili tatu, yale ambayo unaona wazi kwamba ndani mwako unahitaji kusema na Mungu, ambayo umeona kabisa hujazaa ilipopaswa, mwambie Mungu. Hebu sema na Mungu katika neema ambayo Mungu anaiweka mbele yetu. Sema na Mungu, sema na Mungu, muombee hata yule ambaye yuko na wewe lakini najua hazai, ni mme hazai, ni mke hazai, ni watoto hawazai, wanaleta mazigo tu nyumbani, wanaleta mamikia tu nyumbani. Hebu sema, sema, ni tabia ambazo ni ngumu kabisa. Hebu sema, sema, inawezekana kuna kamba zimefunga ukoo, zimefunga. Hebu sema na Mungu, sema na Mungu, kata hizo kamba, kata hiyo mipaka. Kuna mipaka imewekwa, kata huo mpaka. Mwambie tunatamani twende mahali pengine, twende mahali pengine, twende mahali pengine, twende ambako hatujawahi kufika, twende ambako kizazi hakijawahi kufika, ukoo haujawahi kufika, twende mahali pengine, twende ngazi nyingine. Hebu sema na Mungu, ni Mungu asikiaye. Mwambie natamani nikuzalie matunda kwa viwango vipya, kwa viwango vipya. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa ni Mungu tupendaye. Asante kwa neno lako, tupe neema ya kutenda na si kusikia tu. Neema yako isipungue.
Katika Utatu Mtakatifu. Amen. Tuketi.
Asante sana, shukuru Mungu. Basi kwa nafasi hii ni mkaribishi tena mchungaji kiongozi ili aweze kusema neno la shukrani kwa ajili ya neno ambalo limepita katikati yetu. Karibu mchungaji.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Hakika imekuwa ni siku ya kipekee sana. Tumepokea pakeji ya ajabu sana. Tukikaa kwa kutulia na kuzingatia, tutakuwa wa maana sana. Bunju B tutakuwa wa maana sana katika taifa la Tanzania, tutakuwa wa maana sana kimataifa. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana mchungaji kiongozi wetu wa dayosisi kwa namna ambavyo umetuhudumia. Na package hii leo ni siku ya wanaume, lakini imepiga kote kote. Yaani wakati anafundisha, sije ukasema mifano aliotoa ni ya wanaume. Kwa kweli wanaume unanyosha kidole, hata we mwanamke kuna cha kwako hapo. Sio kwa ajili ya wanaume tu, bali ni kwa ajili yetu sisi sote. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, jitafakari, ujizumu, alafu ujiprint, uone je, hiki nilicho print hapa kinafaa au hakifai. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba tumeongozwa na maombi. Kupitia maombi haya, ikiwa kuna jambo ambalo halijakaa sawa sawa, ni wakati wa kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi mengi mengi. Mazito kama hayo ni naamini tutamzalia Kristo matunda mema. Sisi ni wa maana na kazi ya Bwana itasonga mbele. Amen.
Amen. Asante sana kwa maneno mazuri kama haya. Basi wakati huu ni wakati wa kumshukuru Mungu, ni wakati wa kutenda mema, kutoa sadaka. Leo wanaume wana sadaka maalum, sadaka ya wanaume. Kwa hiyo karibuni pia na wanawake tushirikiane kutoa hiyo sadaka ya maana, sadaka kubwa, sadaka ya kuonekana, kuonyesha wema wetu kwa Mungu.
Ninayo kazi ya kutangaza habari njema. Ninayo kazi ya kutangaza habari njema. Nitaacha vitu vyote, nichukue msalaba, nipeleke kwa watu wote habari njema. Kwamba dhambi zinasamehewa. Hiyo ni habari njema. Hukumu haitupasi tena. Kweli hiyo ni habari njema. Kwamba dhambi zinasamehewa. Jamaa, hiyo ni habari njema. Kwamba tutarithi utukufu. Kweli hiyo ni habari njema. Maisha yaliyo na amani. Kweli hiyo ni habari njema. Hukumu haitupasi tena. Kweli hiyo ni habari njema. Nina ujumbe wa kutangaza wenye furaha. Nina ujumbe wa kutangaza wenye furaha. Ninayo Mwokozi kweli, deni katulipia, tumpokee mioyoni mwetu habari njema. Kwamba dhambi zinasamehewa. Jamaa, hiyo ni habari njema. Kwamba tutarithi utukufu. Kweli hiyo ni habari njema. Maisha yaliyo na amani. Kweli hiyo ni habari njema. Hukumu haitupasi Basi tena Habari njema, habari njema, habari njema, habari njema, habari njema, habari njema. Nitaacha vitu vyote, nichukue msalaba, nipeleke kwa watu wote habari njema. Nasema nimtume nani? Nani, nani atakaye kwenda badala yetu? Nani, nani atakaye kwenda badala yetu? Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Mioyo yangu michafu sana, uichome kwa kaa la moto unitakase, uichome kwa kaa la moto uitakase. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana.
Tumwombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, tunakushukuru kwa neema uliyotupa tuweko siku hii na tena tupate nafasi ya kukuabudu katika ibada hii. Asante kwa ajili ya yote yaliyofanyika, sifa na utukufu ni kwako. Tupe neema kupungua na wewe uzidi. Ibariki wiki unayotupa iwe ni wiki ya baraka. Tuepushe na kila lililo baya ambalo adui analiwaza katika maisha yetu. Tunawainua mbele zako wanaume wote, wababa wote, vijana wa kiume wote, katika siku hii ambayo watoto wako wameitenga kutafakari juu ya wajibu na nafasi ya mwanamume katika jamii, katika familia, katika kanisa. Wabariki Mungu, wajalie kila mmoja kupata neema ya kutambua nafasi yake, kutambua wito wake, kutambua kile ambacho Mungu alikusudia tokea siku ya uimbaji. Tunaomba Mungu wetu uliye mtakatifu, hata wale ambao wamepoteza mwelekeo, wamepoteza nuru, wamepoteza wajibu, tunakusihi Mungu yafufue yaliyokufa ndani mwao. Tunakusihi Mungu mpe neema kujua kwa nini Bwana ulimtengeneza awe mwanamume na ulikusudia nini katika maisha yake, na mjalie kuweza kusimama katika hiyo zamu kwa uaminifu. Mwinulie watu watakaomwombea na kumtakia baraka. Mjalie kusikia kutoka kwako na kurekebishwa na wewe. Ninaomba Mungu uliye mtakatifu, baraka zako ziendelee kuweko juu ya familia. Bwana uzibariki, Bwana uzitunze. Tunakusihi Mungu hata juu ya maono haya ambayo watoto wako wameanzisha mahali hapa, yape neema maono haya kukua, kustawi na hata yalifikie kanisa lote. Asante kwa ajili ya neema uliyoiachilia mahali hapa, endelea kuwabariki na kuwatunza. Tunakushukuru kwa ajili ya matoleo ambayo watoto wako wametoa, uyatakabali yapate kibali mbele zako. Mbariki kila mmoja kwa jinsi alivyosogea mbele zako kukushukuru. Bwana, tunakusihi, bariki kazi za mikono ya watoto wako. Ibariki wiki unayotupa, iwe ni wiki ya baraka. Wabariki watoto katika maisha yao ya makuzi, wabariki katika maisha yao ya shule, wabariki katika maisha yao ya familia. Bariki familia za watoto wako, tutenge na kila aina ya mabaya, husika na neema ya uhai. Tujalie tena kwa wakati mwingine Mungu kutuleta kwenye madhabahu yako, tuendelee kukutumikia. Bariki kazi inayoendelea katika mtaa huu Bwana, uibariki kazi ya ujenzi wa kanisa lisiloonekana, kazi ya ujenzi wa kanisa linaloonekana. Bariki Mungu uongozi wa mahali hapa na utumishi wake. Achilia neema, kibali na roho ya ushirika, ili kazi yako mahali hapa ipate kustawi. Asante kwa kuwa ni Mungu unayetupenda. Tunaomba tukiamini kwako Yesu Kristo. Amen. Baba yetu,
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana.
neno lake siku ya leo linatuita tupate kuzaa matunda. Neno lake siku ya leo linatukumbusha tupate kuzaa matunda. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi kwa sala ya kimya. Bwana usikie maombi yetu.